Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Swala la kwanza ni mkonga wetu wa taifa. Ile ni amana yetu, ilindwe na ilindwe vizuri sana. Lakini kumejitokeza sasa kila anayekuja kuwekeza kwenye mambo yake ya simu na yeye ana mkonga wake analaza. Hebu tuwe na tamko la kisera au la kisheria kwenye hii mikonga, tunafanyaje? Kwa nini wasitumie wa kwetu kuliko kuwaruhusu waweke, kila anayekuja anaweka wa kwake? Usalama wetu ndani ya nchi ukoje? Simameni hapo vizuri. Lakini jengine ni huduma za mawasiliano. Kulizuka rabsha rabsha juzi hapa masuala ya mabando, wananchi wakawa huu, mkalituliza, kalifanyeni kazi lisizuke namna ile. Mpo mnaangalia, hawa watu wanakuja tu na mambo yao mpaka wananchi washtuke na nyie tena ndio mnashtuka. Hapana, nendeni kakaeni nao mfanye kazi vizuri. Swala la coverage ya mawasiliano kwa Tanzania nzima, kwa maeneo ambayo private sector hazikufika, serikali tunajipangaje? Kwa sababu hawa wanakwenda maeneo yenye biashara, lakini kuna maeneo kuna Watanzania wetu wanataka mawasiliano, lakini private sector haendi. Sisi kama serikali tunajipangaje kwenye mpango kazi wenu? Tutakapoita sekta, nataka mje na hayo. Competitiveness ya TTCL na lengine liangaliwe vizuri, kwa sababu hili ndio shirika letu na tunategemea lishindane na mashirika mengine ya private sector. Kwa hiyo competitiveness yake ikoje? Tuangalie vizuri, nini tutoe, nini tuache, nini turekebishe ndani ya TTCL ili lisimame vizuri. Hiyo ni kwa upande wa mawizara.